Kaunti ya Nyeri.
Haya, ukiyatafakari hayo tuangazie taarifa nyingine ambapo kaunti zilizoathiriwa na magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa, yani NTDs, zimehimizwa kuzingatia kuweka rasilimali zaidi ili kukabiliana na tishio hilo. Shirika la AMREF Africa linaloongoza katika kusaidia kaunti zilizoathiriwa na magonjwa hayo. Akizungumza mjini Eldoret wakati wa mkutano na kamati ya bajeti kutoka kaunti ya Bungoma, Vincent Ouma, meneja wa programu wa magonjwa hayo, alisema vita dhidi ya magonjwa hayo vitaimarishwa iwapo kaunti zilizoathiriwa zitatenga fedha katika bajeti ya mwaka wa kifedha wa 2024-2025. Kaunti ya Bungoma ni miongoni mwa kaunti za magharibi zilizoathiriwa.
Kuna programs ambazo ama interventions tuna implement katika the four counties through funding kupitia kwa NFAN. Four counties huko Western, this is Bungoma, Kakamega, Vihiga na Trans Nzoia. Kupambana na magonjwa kama vile schistosomiasis na soil transmitted helminthes. Na haya magonjwa yamekuwa kwa muda katika hizi counties yakiaffect our communities, na kwa sasa our studies ama mapping zile ambazo tunafanya inatuambia kwamba haya magonjwa yanashuka.
We managed to eliminate one, at least, guinea worm disease, which we did in 2018, and we are on track to eliminate 5 more. That is river blindness, onchocerciasis. We are on track to eliminate human African trypanosomiasis, that's sleeping sickness. We are on track to eliminate leprosy, trachoma, lymphatic filariasis, and rabies.
Kwa zile kaunti ambazo hazijaweka pesa katika kukabiliana na haya magonjwa yaliyosahaulika, ningeomba kwamba katika budgeting cycle ya mwaka huu wale hawajapitisha bajeti, tafadhali, kama hakuna bajeti ya hiyo ugonjwa ya neglected tropical diseases, ni mingi, ni ugonjwa karibu 21, yote imekuwa clustered together, na ni mgonjwa ambaye inaonekana ni simple, but ikikuaffect bila kujua katika mwili wako inaweza kukumaliza. So zile
Muungano wa maendeleo ya wanawake umeteua baraza la watu